Hakikisha tendo la ndoa linafanyika kwenye mwanga, sio kigizagiza. Wamama wanataka giza, lakini mwanaume kuenjoy kwa tendo la ndoa ni mwanga. Kwa nini mwanaume anataka mwanga? Kwa sababu attraction ya mwanaume iko kwenye macho, haiko kwingine, iko kwenye macho. Ndio maana mwanaume akimwangalia mwanamke, kinachomvutia kwanza ni macho. Tofauti na nyinyi wanawake. Nyinyi wanawake attraction zenu haziko kwenye macho. Kwa mfano akipita mwanaume hapa ambaye hajavaa chupi kabisa, lidudu linaonekana hivi, mtatema macho, ili nalo jamani kinyaa. Jamani, niangalie na lenyewe lilivyokaa kaa yani. Mtatema mate. Lakini sio kwa mwanaume. Jisahau kidogo tu mapaja hivi, uone mwanaume kama hajagonga gari. Macho yote yataenda pale kwenye hiyo, kwa sababu attraction ya mwanaume iko kwenye macho, lakini attraction ya mwanamke haiko kwenye macho. Kwa hiyo kama attraction ya mwanaume iko kwenye macho, basi wakati wa tendo la ndoa usizime taa, kwa sababu kinachoongeza ile stimulation, kinachochochea hamu ya mwanaume ni ile macho. Mnapokuwa mnafanya tendo la ndoa, labda mnatumia ile style ambayo umemkalia, alafu unaanza kujitupatupa mwenyewe. Ukijitupatupa hivyo maziwa yatakuwa yanacheza cheza hivi. And that is a big thing kwa mwanaume. Maziwa ya mwanamke yanapotikisika yanaongeza munkali wa mwanaume, yanaongeza spidi, yanaongeza uimara wa kufanya hata ule uume unakuwa mgumu. Kama mwanaume ana tatizo la upungufu wa nguvu za kiume, amejikakamua kamua kameshaingia tayari, lakini bado kako dhaifu ingawa kameshaingia. Kitakachofanya kukakomaza pia ni pamoja na macho. Anapoona maziwa yale yanatingishika hivi, ile inaongeza spidi. Kama mnatumia style ile ya chuma mboga, ukipiga magoti mwanaume anataka aone matako yanavyotingishika. Sasa kama ni giza giza anakuwa haoni, ana assume tu hapa ndo linatingishika au ndo bado halijaanza kutingishika. Lakini kama mwanga upo, manake yakitingishika anayaona, na anapoyaona yanamuongezea stimulation, yanamuongezea mzuka. Kwa hiyo hakikisha kama mnachuma mboga anaona, na hata kama mnatumia ile chuma, ile nini, kifo cha mende, mwanga pia wa muhimu, kwa sababu kinachoongeza pia stimulation ya mwanaume wakati mnafanya ile chuma mboga, utaona mwanaume anachungulia kule kuona inavyoingia na kutoka, inavyoingia na kutoka, na ile inaongeza hamu na ladha kwa kiwango kikubwa sana. Kwa hiyo hakikisha taa ipo.